Salama, ni salama, ni salama, ni salama, salama, ni salama. Oh, oh, oh. Sema tena salama, salama. Ni salama, salama. Ni salama. Wow. Ongeza tena makofi kwa ajili ya Bwana. Ongeza na vigeregere kwa ajili ya Bwana. Ongeza tena makofi mengi kwa ajili ya Bwana. Piga tena vigeregere kwa ajili ya Yesu. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Utukufu na heshima vyote ni vyako wewe, Baba wa stahili, Baba wa stahili. Mwambie uliacha enzi yako, uliacha enzi yako na mamlaka, ukashuka. Nyanyua mikono yako, mwabudu Bwana asubuhi ya leo. Mwambie wastahili. Sema tena utukufu na heshima, na heshima vyote ni vyako Bwana, wastahili Bwana, peke yako wastahili Bwana. Mwambie uliacha enzi na mamlaka, na mamlaka. Oh, kashuka kutukomboa Bwana, peke yako wastahili Bwana. Oh, wastahili Bwana, wastahili. Mwambie Bwana wastahili Bwana. Oh, wastahili Bwana, wastahili peke yako. Mwambie tena Bwana wastahili. Oh, mwana kondoo wa Mungu uichukuae dhambi ya ulimwengu. Tunakuinulia mikono yetu ishara ya kusarenda mbele zako. Haleluya. Tunasema haleluya, haleluya. Tunaungana na maserafi na makerubi, wanakuabudu asubuhi na mchana na jioni, wanasema haleluya, haleluya. Wanasema haleluya, haleluya. Ni nani aliye kama wewe Bwana? Mbingu na nchi zimejaa utukufu wako. Uwezo wa kifalme uko mabegani mwako Bwana. Haleluya. Tunasema mtakatifu Bwana, takatifu. Ni nani kama wewe mtakatifu Bwana? E Bwana, oh, mtakatifu Bwana. Oh, takatifu.
Hebu omba pamoja nasi tena asubuhi ya leo. Fungua kinywa chako, mwambie Mungu neno. Wewe uliyeko hapa, unayetusikia kwa njia ya redio na wale wanaotufuatilia kwa njia ya Upendo TV, popote pale walipo, wengine kwenye television online. Hebu inua tu sauti yako mbele za Bwana. Jehova, asante kwa ajili ya sana majira na wakati huu tena. Ni neema yako kwamba hatuangamii. Nasi tunakuabudu, tunaungana pamoja na malaika na maserufi na makerubi na wazee 24 na jeshi la mbingu za mbingu. Mioyo yetu inakusifu na kukuabudu. Tazama, katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kwa mfano wako. Tunakuadhimisha, tunakuenzi Mfalme. Asante kwa sababu unatupenda, unatuwazia mawazo ya amani. Ni wewe umekuwa pamoja nasi usiku huu wa leo, umetuamsha wenye nguvu na afya. Haukutuacha tukaona aibu na fedheha. Jehova, tulipita katikati ya giza nene na mioyo yetu ikajawa na mashaka na mahangaiko, lakini ni wewe umetupomboa, ni wewe umetufungua, ni wewe umetuamsha wenye nguvu na afya. Tunakuabudu, tunakuadhimisha, tunakuenzi Jehova El Shaddai. Pokea sifa na utukufu na heshima na enzi na nguvu na mamlaka. Katikati ya miungu hakuna Mungu aliye kama wewe. Baba, ndipo tunapoungana pamoja na malaika na maserufi na makerubi, tunakuabudu tukisema, u mtakatifu, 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 Bwana Mungu wa majeshi. Tazama mbingu na nchi zimejawa na utukufu wako. Asante kwa ajili ya wakati na majira na neema hii ya kuitwa watoto wako, na hivi ndivyo tulivyo Mfalme. Baba, ndipo tunapowainua watoto wako asubuhi ya leo tukiomba rehema na huruma. Yamkini tumekutenda dhambi Mungu wetu, tunaomba utusamehe, takase kwa damu yako ya thamani, ili tuone kibali mbele zako asubuhi ya leo. Jehova, ukatusafishe na nguvu yako ya kimbingu kwa damu ya Yesu Kristo, wala usihesabu hatia yetu na dhambi yetu. Tazama, wewe ni Mungu uokoaye na njia za kutoka mautini zina wewe peke yako. Baba, ndipo ninapokusihi kwa damu yako ya thamani alfajiri hii tena ukatutakase, ukatuoshe na nguvu yako ya ajabu. Na ndiposa ninakusihi, e Bwana wa mabwana, ninaomba na kukusihi kwa ajili ya utukufu wa jina lako. Wewe ni Mungu, hakuna Mungu aliye kama wewe. Uwaponye wagonjwa walioko hapa, wagonjwa walioko mahospitalini na majumbani, na wale wanaotusikia mahali mahali. Roho ya uzima ikapenye katikati yao. Baba, tunaombea watumishi, wachungaji na kundi hili la wataalamu na wanataaluma wanaofanya huduma hapa ya ushauri na utunzaji kichungaji, na wale walioko kwenye power room kwa ajili ya maombi ya deliverance. Baba, ndipo ninapowaombea asubuhi ya leo, wajazwe na nguvu ya Roho wako Mtakatifu tena. Uitumie kundi hili, e Bwana, watoto wako hawa, jambo jipya la ajabu likapate kuonekana na kutokea katika maisha ya watoto wako. Tazama, ukanyeshe mvua ya baraka na neema kwenye maisha ya watoto wako. Asubuhi ya leo tunazivunja kazi zote za adui, manguvu yote ya giza, maroho ya mauti, hekima yote ya kipepo, mamlaka za giza na maroho ya uharibifu. Tunavunja nira, tunavunja vifungo, tunavunja kuta na viambaza katika jina la Yesu. Tunang'oa kila mapando ya kuzimu, kila hekima ya kipepo, maroho ya uasi, roho ya Yezebeli, roho la bumbwazi na wazimu na ujinga. Tunavunja manguvu ya mapepo kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Bwana, ulibariki kanisa lako na uwabariki watoto wako asubuhi ya leo. Pende kusema nasi katika jina lako Mungu Baba na Mwana na Roho Mtakatifu, hata sasa tuseme amen. Alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe, haleluya. Na ninaomba uketi katika uwepo wa Mungu wetu. Ninawakaribisha ninyi nyote katika ibada hii, ibada ya masifu ya asubuhi, ibada ya Morning Glory, the School of Healing. Na ahimidiwe Mungu anayesema nasi kila siku itwapo leo. Ibada hii ni ibada ya masifu ya asubuhi inayotoka katika usharika wa Kijitonyama, Kanisa la Kiinjili la Kilutheri Tanzania, Dayosisi ya Mashariki na Pwani. Tumsifu Yesu Kristo. Kristu. Alafu hebu tusalimiane tena kwa kupungiana, alafu tumpigie Bwana makofi mengi. Haleluya, haleluya, haleluya. Kwa hivyo ninawakaribisha sana ninyi nyote katika ibada hii ya asubuhi ya leo.
Lakini nitumie fursa hii kwa moyo wa unyenyekevu mkubwa tena kuwashukuru wachungaji ambao wameendelea kuwepo hapa na wamefanya kazi kubwa ya baraka kwa ajili ya huduma ya ushauri na utunzaji kichungaji. Mungu awabariki sana wachungaji pamoja na masista watawa. Neema ya Bwana iendelee kuwafunika. Tunawaombea baraka za Bwana, tunawatakia afya njema ninyi pamoja na familia zenu. Tungempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Watumishi wanaofanya kazi hapa pamoja na wale wanaosimama kwa ajili ya maombi ya deliverance na ushauri, ni karibu timu ya karibu zaidi ya watu 35 wanaoendesha huduma hii ya maombi, na tumeuona mkono wa Bwana sana tangu huduma hii imeanza. Jana tu zaidi ya watu takribani karibu watu 300 wamehudumiwa, watu 7 wamerudishwa kundini na mtu mmoja amebatizwa. My God. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, na ninaendelea kuwakaribisha watu wote wanaohitaji huduma hii. Huduma inatolewa bure, bure kabisa. Yesu ametulipia gharama. Hatuzungumzi juu ya madhehebu, ni jambo la kisaikolojia linalohitaji kila mtu anayepumua. Kwa hiyo watu wa dini na madhehebu mbalimbali wanakaribishwa, kila mtu na imani yake. Tunachoangalia ni utu wa mtu, na huduma, narudia tena kusema, inatolewa bure. Huduma inaanza saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Tutakuwa na kilele tarehe 27 mwezi wa 9 siku ya Ijumaa, itakayoambatana pamoja na sadaka maalum, lakini pia na ibada ya chakula cha Bwana. Tumsifu Yesu Kristo. Mabibi na mabwana, asubuhi ya leo tunataka kuendelea mbele na somo letu ambalo tumeanza tangu jana, na hata leo pengine tutaendelea kuweka misingi vizuri ya somo hili ambalo sijui kama kwa wiki mbili linaweza likaisha, lakini angalau tunaweza tukawa tumepata nafasi tu hata ya kujaribu kuweka awareness, ufahamu kidogo kuhusiana na jambo hili ambalo Mungu ameliweka katika maisha yetu. Neno linalosema, kichwa chetu kinachosema usizimie moyo, usizimie moyo, the power of counseling. Na pengine leo nitazungumza juu ya dhiki ya ulimwengu na maarifa ya kujipa moyo. Dhiki ya ulimwengu na maarifa ya kujipa moyo. The power of I am. The power of I am. Tafadhali fungua Biblia yako tena pamoja nami katika kitabu cha Injili ya Yohana. Bado nitarudia mlango wa 16 na mstari wa 33. Injili ya Yohana 16:33. Injili ya Yohana 16:33. Biblia inasema, hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Hayo nimewaambieni mpate kuwa na amani ndani yangu. Ulimwenguni mnayo dhiki. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Tafadhali soma pamoja nami tena kitabu cha Isaya mlango wa 40 mstari wa kwanza na wa pili. 40 Isaya mlango wa 40 mstari wa kwanza na wa pili. Biblia inasema hivi: watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Semeni na moyo wa Yerusalemu, kauambieni Kwa sauti kuu ya kwamba vita vyake vimekwisha. Amen. Na tutulie tuombe. Mungu Mwenyezi, mfalme wa utukufu, Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, mfalme, nasi tunaungana pamoja na malaika na maserufi na makerubi na jeshi la mbingu za mbingu, nasi tunakuabudu kwa ajili ya asubuhi ya leo. Ni neema yako tu kwamba hatuangamii. Hatujawahi kuona Mungu mwenye nguvu ya namna hii, mwenye rehema ya namna hii, mwenye kusamehe namna hii, unayesema nasi alfajiri na mapema, usiyekawia kuongea na roho zetu. Asante Mungu wetu kwa ajili ya sana majira haya, na saa imefika upende kusema na ulimwengu waziwazi. Utubarikie Mungu Mwenyezi sasa na daima, upende kusema nasi kila mtu kwa lugha yake. Ninawaombea hawa waliopo katika nyumba hii, nawaombea na wale wanaotusikia kwa njia ya redio, na hawa wanaotutazama kwa njia ya Upendo TV, na hawa wanaotutazama kwa njia ya TV online dunia nzima. Baba, vyombo hivi vyote ninavigeuza kuwa madhabahu asubuhi ya leo tena, ninavibariki ili vikapate kuwahudumia watu wako dunia nzima, kwa jina la Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Washindi waseme amen kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Haleluya tena. Okay, good morning class. This is the school of healing. Hii ni shule ya uponyaji asubuhi ya leo, na ninataka kuona nyuso za wanafunzi zilizochangamka na kuondoka kwenye maruerue. Haleluya. Ya kuondoka kwenye maruerue ya usingizi. Hebu nisaidie kuwatikisa watu wawili watatu, waambie this is the school of healing. This is the school of healing. Okay. Tunaweza kuendelea asubuhi ya leo na mambo machache ambayo Mungu wetu anatujalia. Tunazungumza juu ya mada ya kitheolojia inayosema usizimie moyo. Na neno hili ambalo tunazungumza usizimie moyo, tunalipata neno kuu katika kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 32. Asizimie moyo mtu yeyote. Asizimie moyo mtu yeyote. Neno kuu, Daudi akamwambia Sauli, asizimie moyo mtu yeyote. Kitabu cha Samueli wa kwanza mlango wa 17 mstari wa 32b. 32b, pale ambako tumeweka nakshi, mtu asizimie moyo mtu yeyote. Ah, my God, asizimie moyo mtu yeyote. Hebu tuseme wote kwa pamoja. Tena, tena, asizimie moyo mtu yeyote. Kwa kabla sijafundisha, ni mtu yeyote, haijalishi una umri gani, haijalishi age ulio nayo, haijalishi status yako, namna unavyosema nina maisha gani, nina hali gani, nina elimu gani, natokea mkoa upi, ni wa kabila lipi, ni wa jinsia ipi. Asizimie moyo mtu yeyote. Na nguvu ya neno la Mungu la kinabii asubuhi ya leo, popote pale ulipo, haijalishi ya kwamba unanisikia ukiwa wapi na kwa mazingira yapi, umepimwa vipimo na madaktari wamekuambia una mambo gani yaliyokusibu, haijalishi dawa unazotumia na ulizotumia kabla ya ibada hii au utakazotumia hata baada ya ibada hii, haijalishi operation ulioandikiwa na orodha ya magonjwa uliopewa kwenye mwili wako, lakini jambo moja ambalo Mungu amenituma kwako, asizimie mtu yeyote, asizimie moyo mtu awaye yeyote. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana makofi ya shangwe. Haleluya. Kama ambavyo nimesema, tunajaribu kuleta awareness ya kwa nini usizimie moyo. Kwa nini usizimie moyo? Na kama ambavyo tunasema tuna kichwa kidogo ambacho actually hatuwezi kufafanua sana kwa lugha ya Kiswahili, lakini tunasema the power of I am, the power of I am, the power of I am. Mabibi na mabwana, neno ambalo nataka kuzungumza kwalo leo pale ni dhiki ya ulimwengu na maarifa ya kujipa moyo. Kichwa kidogo asubuhi ya leo ni dhiki ya ulimwengu na maarifa ya kujipa moyo. Yesu Kristo anasema mwenyewe katika kitabu hiki cha Yohana mlango wa 16 na mstari wa 33, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Ukisikia sentensi imeanza, nilikuwa na kuheshimu, lakini ujue heshima yako inaondoka. Chochote ambacho kinatangulia alafu kukaja neno la lakini, ujue kile kilichokuwa kimetangulia hakina nguvu au kimetanguliwa. Nilikuwa nina mpango wa kwenda Marekani, lakini ushasikia lakini, nilinyimwa ruhusa, lakini nilikosa visa, lakini inabatilisha kile ambacho kimetangulia. Sasa Yesu anaposema jipeni, ulimwenguni mnayo dhiki, lakini mtaweza kuibatilisha dhiki ya ulimwengu kwa maarifa ya kujipa moyo. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Na nataka unielewe sawa sawa. Dhiki ya ulimwengu ipo always. Dhiki ya ulimwengu iko pale. Dhiki ya ulimwengu haiondolewi na sadaka. Huwezi kutoa sadaka nyingi ili dhiki ya ulimwengu usikutane nayo. Dhiki ya ulimwengu haiondolewi na kusoma theolojia. Poleni. Hata muwe na PhD za theolojia za Ujerumani karibu na kaburi la Martin Luther, haiwezi kuondoa dhiki ya ulimwengu. Ninyi wachungaji na watawa, poleni. Haisemi ulimwenguni mnayo dhiki makala, nenda kasome theolojia Makumira. No. Nasema ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo maarifa ya kupambana na dhiki ya ulimwengu ni moja tu, kujipa moyo. Si kwa kufunga. Hayo makofi hayatoshi, piga yanayoeleweka. Tuna ufunguo mmoja tu wa kutuondoa kwenye dhiki ya ulimwengu, na ufunguo huu si kwa namna nyingine iwayo yote. Tunaweza kuondokana na dhiki ya ulimwengu si kwa kufunga, si kwa maombi ya muda mrefu, si kwa wingi wa ibada, lakini kwa kujipa moyo. Jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Kwa hiyo tunataka kuzungumza juu ya kujipa moyo, na kujipa moyo ni kwa sababu pia moyo unaweza ukazimika au ukazimia kwa sababu ya dhiki ya ulimwengu. Na watu walio wengi wamekutana na dhiki ya ulimwengu na wamezimia mioyo yao kwa sababu ya yale mambo ambayo wamekutana nayo. Ni maombi yangu asubuhi ya leo, haya maarifa ya kujipa moyo yaseme na moyo wako, na washindi wangempigia Bwana makofi. Hayo makofi hayatoshi, pigie Jehova vigelegele vya shangwe. Haleluya. Ulimwenguni mnayo dhiki, lakini jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu. Katika kitabu cha Nabii Isaya, kile ambacho tumesoma katika kitabu cha Nabii Isaya, Biblia inasema watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu. Sema na moyo wa Yerusalemu ya kuwa vita vyake vimekwisha. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu. Sema na moyo wa Yerusalemu, na sio moyo wa Yerusalemu. Sema na moyo wa mama fulani aliyeko hapa. Sema na moyo wa mchungaji Makala, nenda kauambie vita vyake vimekwisha. My God, my Lord, my God. Hebu ninaomba rudia pale Isaya 40 tafadhali. Isaya 40, Biblia inasema watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu, asema Mungu wenu. Mstari wa pili, semeni na moyo wa, usiweke Yerusalemu, weka moyo wako. Semeni na moyo wa mchungaji Kimaro, kauambieni kwa sauti kuu, si kwa sauti ndogo, kwa sauti kuu na kwa herufi kubwa ya kwamba vita vyake vimekwisha. My, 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 my. Hallelujah. Kwa watu ambao hawajawahi kujua vita, hebu naomba unirudishie, weke ile picha pale ya darasa la mwalimu au picha darasa. Nitairudia mara kwa mara sana hiyo picha, huo mchoro. Dhiki ya ulimwengu ni kama unavyoiona hapa. This is the dhiki of ulimwengu. Hii ni dhiki ya ulimwengu. Na dhiki hii ya ulimwengu iko pale. Wewe ni huyu hapa na proposal yako na ndoto yako na maisha yako, na unatakiwa kupita hii njia iliyo na dhiki. Kila mtu hapa duniani hapa ndivyo ulivyo. Yaani tafsiri ya maisha yako ndivyo ulivyo. Sasa Mungu anasema huyu jamaa anayetoka hapa kwanza anahitaji kutulizwa moyo. Yaani anahitaji mambo mawili, atulizwe moyo, lakini kwa sababu ya dhiki yote ya ulimwengu inayomsubiri hapa, anahitaji kabisa kabisa na yeye mwenyewe ajipe moyo. Ajipe moyo katika kupita katika njia hii ili afikie kwenye goal, kwenye malengo ambayo yupo. Hapa pana watu wanaozungumza juu ya negative mindset, kuwaza mawazo hasi, kuna kukataliwa, kuna uadui wa marafiki wanaokuja kwako wakijidai ni marafiki kumbe ni watu wabaya, kuna relatives, ndugu, kuna hofu pale tena naona yenyewe iko kama jini kabisa iko pale. Alafu kuna ubinafsi, alafu kuna watu wenye waumizaji, watu wanaokujeruhi, kuna jamii, kuna hatia, kuna mashaka, na pale mwisho kabisa pana bosi ambaye amebeba bunduki za rishasha, zenye risasi za rashasha. Hizo ni za rashasha. Waswahili wazuri wanasema ukimuona nyani mzee amekwepa mishale mingi. Hebu punga mkono wako pamoja nami. Ukimuona nyani mzee ujue kwa hakika huyu nyani amekwepa mishale mingi. Na kwa kawaida kabisa watu wazima wanaotembea na ndoto zao wakafika mahali, kwa kweli wanastahili kupewa shikamoo. Yaani ukisikia shikamoo itika marahaba. Bwana asifiwe. Shikamoo mama Mari. Mama yule amepita mpaka amestaafu, kwa hiyo anastahili kupewa shikamoo kwa sababu amepita hiyo njia. Sasa ile njia ninaiona pale wameichora, lakini wamesahau magonjwa, kuna wachawi hawajawekwa pale. Naona kama imechorewa Ulaya, hawajaweka kalumanzira mle ndani. Watu wanakupiga zongo hivi hivi, yaani unaamka pigwa zongo. Kwa hiyo hawajaweka hapo wachawi, hawajaweka hapo magonjwa, hawajaweka hapo maoperations. Hospitali unaenda unawekewa, unajikuta kwamba una operation. Hawajaweka accidents, ajali zinazoweza kutokea na mtu akapoteza viungo vyake. Dhiki ya ulimwengu ina upana wake. Lakini huyu mtu Biblia inasema ya kwamba anahitaji kujipa moyo na anahitaji kutulizwa moyo. Sasa nataka kuzungumza taratibu hapa ili uweze kunielewa kabla sijaanza kufundisha sana. Safari ya maisha yenye malengo, safari yoyote ya maisha yenye malengo, ujue kwa hakika unakabiliwa na changamoto zote ambazo nimezionyesha kwenye huo mchoro. Na kwa kweli kwa namna ambavyo maisha ya ndoto, kama ambavyo nimesema nafundisha juu ya sio zile ndoto za Mwalimu Emilian, I'm very sorry. Sio hizo. Nikimaliza hapo usiniambie niliota nimepanda pikipiki na wigi, hapana. Nazungumza juu ya dream as a vision.
Dream na vision, maono, future, mambo ambayo umeyapanga kuyafikia, malengo ambayo umeyafikia, unatarajia kuyafikia kwenye maisha yako. Na kile ambacho nataka kuzungumza hapa ni kwamba njia ya maisha yenye malengo, ujue kwa hakika ya kwamba hauna mahali pengine pa kupita pa shortcut, lakini utapita kwenye hiyo njia iliyosonga. Na wako watu ambao wanakusubiri. Hawa wote walioonyeshwa hapa ni watu ambao unakutana nao kwenye maisha yako, na kwa kweli hakuna namna ambavyo unaweza ukawakwepa. Lakini Biblia inasema namna ya kwenda, namna ya kusonga, namna ya kushinda ni kujipa moyo. My God, Bwana asifiwe. Hayo makofi hayatoshi, tungempigia Jehova tena makofi mengi. Kujipa moyo. Naomba tena uturudishie hiyo picha hapa, na kuna kitu nataka kusema. Kwa vyovyote vile, huyu mtu akitoka hapa, akipita huyo wa kwanza akimkosa na rungu, au akimpata ikamgusa kwenye sikio, au ikimpata anabaki na ngeu, lakini anaenda mbele, atakutana na yule jamaa mwenye ndevu, mwenye bakora, na sio anaswali msikiti gani. Namuona yule mwenye ndevu ana bakora. Sijui anasali msikiti gani, kama kwa mtoro, lakini amebeba bakora na yuko serious. Kwa hiyo huyu mwenye bakora akimkosakosa au akimpiga, anakutana na relatives, anakutana na fia imebeba pale kama mundu wa Wanyakyusa na Wahaya wa kukatia migomba. Umeona pale juu, sio? Sasa yote huyu mtu anapopita katika njia ya ndoto yake, huyu ni Yusufu kwa mfano, mpaka anaenda kufika pale kwenye goal ya kulisha dunia kwa miaka 7. Huyu hapa ni Daniel kwa mfano, mpaka anapotafsiri ndoto ya mfalme na kuvalishwa mkufu wa dhahabu. Huyu hapa ni Daudi kwa mfano, mpaka anapofika pale kuwa mfalme wa Israeli, lakini Mungu akaapa ya kwamba atakuwa mfalme na kwenye kiti cha enzi hakuna mtu ambaye atauondoa ufalme wake mpaka Yesu atakaa milele na milele kwenye kiti cha enzi cha Daudi. Kwa hiyo mtu huyu wakati anapita katika ndoto hii, kwa mfano, wewe ni mfanyabiashara, una makampuni, una mipango, ni wachungaji, mna huduma, mna karama na vipawa viko ndani, mpaka ufikie pale kwenye goal unapita hii njia. Kwa vyovyote vile unahitaji dream clinic. Yaani unahitaji clinic ya ndoto. Kama ambavyo mama mjamzito alivyo na maono ya kupata mtoto, anavyoweza kwenda kliniki akajieleza, mtoto hajacheza, oh, kumbe alikuwa amelewa, baadaye anageuzwa, mara alikuwa amepumzika, mapigo ya mtoto siyasikii vizuri, mara anakwenda kwenye ultrasound. Hivyo nesi anazungumza naye, daktari anamtia moyo, anamwambia bado mtoto yuko hai, kama hajacheza hii inaonekana jamani mvivu, alilala usingizi akapitiliza siku 2-3. Baadaye unasikia tena mtoto anacheza hivyo, mara amekaa vibaya, mara hiki, na anaenda kila mara kliniki. Tatizo tulilonalo sasa wa wale watu ambao nazungumza na watu ambao nazungumza hapa na watu ambao wakifa watakuwa na cheo cha kuitwa hayati. Lakini I'm very sorry for marehemu, kwa sababu kama unakufa unatunyang'anya hewa hapa ya oxygen, unachafua mazingira, unapambana na ofisi ya makamu wa rais kwa sababu nothing done, haupo, haujijui, haujitambui, upo tu kwa hasara ya maisha yako. I'm very sorry. Lakini hapa naongea na watu wenye malengo yao, na wenye malengo na wenye ndoto, wangempigia Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo nataka niseme unahitaji dream clinic. Na sijui kwa nini navyozungumza juu ya dream clinics, yani kwenye kliniki au zahanati ya ndoto, fike mahali upate nafasi ya kusema nilipigwa rungu hapa, nilienda hapa nikajeruhiwa, nilipita hapa. Lakini lazima upite tu na ufike mahali ambako unaenda. Pengine nilipita mahali nikajikuta nimejikwaa na nina madeni. Pengine nimepita mahali nikajikuta ya kwamba nimeletewa msongo mkubwa wa mawazo. Pengine nimekutana na hiki, pengine nimekutana na hiki. Lakini pengine ulifika pale mwisho Umeshajaribu hapa katikati, umepambana na relatives, umepita vikwazo vya wakuchukiao, maadui zako, lakini umefika pale mwisho, unataka kuingia kwenye goal, unataka kuingia kwenye hatima, unakutana na boss akakumiminia risasi za marisasi ya rashasha, pa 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 pa. Unahitaji kuondolewa risasi na safari iendelee. Kazi ya Septemba, kazi ya Septemba katika usharika wetu wa Kijitonyama, juma au mwezi wa kichungaji, ni kuhakikisha ulikojeruhiwa panavuja damu, unapakwa spiriti. Ulikokatishwa tamaa, umepigwa rungu, una kizunguzungu. Yaani kuna mtu anapiga miayo tu. Hivi ushakuja kwenye maombi ukaona vituko hapa. Unamwombea mtu, akija kwenye maombi ni miayo tu, mwanzo mwisho. Ndani yake moyo wake umezimishwa. Kwa hiyo kazi ya kliniki hii ya wachungaji ni kuzungumza na mtu yule ambaye ana maono. Nataka nizungumze na wewe uone maana. Na huko tunakokwenda sisi wengine tumeshafikiri, hatutegemei kliniki tu ya namna hii peke yake. Tunategemea pia kliniki nyingine mpaka ya kulazwa. Yaani unaenda mahali, tunakuweka mahali unalala kama mtu ambaye ameingia Mwaisela mpaka ndoto yako itokee kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Si kwamba tunaishia kwenye haya maboksi hapo. Hebu punga mkono wako kama unanielewa sawa sawa. We need dream clinic. Hebu rudia tena. Hebu niambie, huyu mtu akitoka hapa mpaka akafika pale, anafika pale kweli hajawa na pressure, hajawa na kisukari, hajafeli figo? Anapitaje hapa mpaka afike pale kabla figo zote hazijafeli, kabla hajapata kichaa, kabla? Manake hawa watu wengine ni marafiki, lakini kwa kweli ni Yuda anakukumbatia kwa kukuuza kwa vipande 30 vya fedha. Na watu wengi mmejeruhiwa na marafiki. Usifikiri uchungu wa hapa wa yule wa yule wa yule. Sasa unakuta wengine wamebeba machungu yote kuanzia mtu wa kwanza. Upande huu amejipanga 1 2 3 4. Upande huu 1 2 3 4, wote na wanakushambulia, na kila mtu anataka kushambulia. Na kuna wengine hapa ambao ninapozungumzia umekutana na watu ambao wana negative mindset wakakuharibu, yupo. Yaani unaweza ukajikuta uko kwa mtu huyu wa kwanza ushapigwa rungu, umepigwa na rungu ya pili hapo ya rejection, ya kukataliwa, umejeruhiwaga na marafiki, relatives, ndugu, jamaa na marafiki, ndugu wa kuzaliwa. Una hofu, psychological phobia of failure, ile hofu ya kushindwa iko pale. Umekuja hapa, umekutana na mwingine, umekutana na waumizaji, watu wa majeruhi, umejeruhiwa, umetapeliwa kuolewa, hujaolewa, umeingia kwenye ndoa ya majeraha, umeenda kule umekutana na jamii, society, umewahi kusemwa, hata kama ni kwenye kwaya tu, ulikula maharage yako ukapata kitambi kidogo, wakasema una mimba. Wiki iliyopita ukapata dengue, wakasema umetoa mimba. Unaona? Na ninyi hamjawahi kusemwa. Sisi wengine tulisemewa soko la Kariokoo. Anayeingia kununua unasemwa, anayetoka kuuza naye anakusema. Nilisemewa soko la Kariokoo fululizo mwaka mzima, nikatukanwa vya kutosha. Lakini nataka nikuambie, my God, my Lord, my God, my Lord, my God, my Lord. Leo nisingekuwa hapa, pengine ningekuwa chizi, lakini nimejipa moyo. Sio kujipa moyo peke yake, nilikwenda kwa Wakatoliki. Na ndio maana unaniona naonekana kama padri wa Katoliki, kwa sababu uchungaji wangu umesimama kwenye misingi. Wakatoliki ndio walinisaidia. Baada ya kupigwa, hebu rudia tena hapa, nilipigwa hapa, nilishambuliwa vibaya, nikakoswakoswa na sio kukoswakoswa, zikapigwa za rashasha. Sio kukoswakoswa, zilipigwa za rashasha. Nikaenda kulazwa miezi 5 kwenye counseling room na kwenye room, kwenye nyumba za mapadri wa Katoliki. Ni misa asubuhi na jioni, wananitia moyo, nakaa na mapadri, nazungumza nao. Nakwambia nilijeruhiwa Alafu ukatokea mizimu ya Kichaga ikaja jumla huku puani, nikasikia harufu ya mbege, yani inakuja. Na mimi sijawahi kunywa mbege tangu nimezaliwa, lakini ile nilipokuwa kwenye majeraha ilikuja original. Ukiona watu wanakaa baa masaa yote, wanakunywa pombe, kubeli, ugoro, sijui kitu gani, bangi, majeraha. Na mimi nilipokuwa kliniki, bahati nzuri wale mapadri wakanihendo kwenye hiyo kliniki hivyo, na baadaye namshukuru Mungu nikarecover. Mpaka kesho najiuliza kama sikupata nafasi ya kwenda kwenye Dream Clinic leo ningekuwa wapi? Nafasi haitoshi ni kueleza habari za mchungaji Mastai. Nafasi haitoshi ni kueleza juu ya watu wengine ambao Mungu amewainua katika huduma zao, katika biashara, katika malengo yao ya kawaida. Nafasi haitoshi nizungumze juu ya watu ambao Mungu amewapigania. Nachotaka kuzungumza hapa, nataka kusema ya kwamba unahitaji kliniki kwa namna iwayo yoyote. Usije ukajifariji ukasema ninafika. Mimi ninajua ya kwamba ibada ya Morning Glory na ibada ya jioni ya Evening Glory ni mahali pia ambako tunasema the school of healing, ni mahali pa shule ya uponyaji. Asubuhi kuna watu wanapona na jioni kuna watu wanapona. Hivi kuna watu wanaonielewa sawa sawa hapa? This is the school of healing. Hii ni school of healing. Tunafundisha kwa ajili ya uponyaji. Lakini nataka nikwambie ndoto yako, kuna wengine hapa mnahitaji kulazwa kweli kabisa. Yaani nikikupima kwa vipimo na ukiangalia huo mlolongo, kuna watu ambao mambo yote yamekupata. Alafu unatembea njiani unashangaa una kizunguzungu, ukienda kupimwa una pressure, ukienda kupimwa una kisukari, ukienda kupimwa una magonjwa yanayokunyemelea, unaanza kupata shida, una mwisho death. Nataka niwaombe sana, njooni kliniki. Tikise jirani yako mwambie hudhuria kliniki. Sasa shida ni kwamba unajaribu kujikaza kisabuni. Nataka nikwambie Biblia inatoa mwongozo wa waziwazi. Watulizeni mioyo, watulizeni mioyo. Kwa hiyo mimi nilipopita kwenye mapito magumu ya kashfa, nilikwenda kutulizwa mioyo na mapadri. Na unajua ya kwamba waliponituliza moyo mapadri kwa miezi 5, ndani yangu na hiyo spirit ya Kikatoliki ikaingia jumla. Hivi unaelewa sawa sawa? Ndio. Kwa sababu moyo wa kwanza ni kama ulivunjika vunjika. Moyo wa pili wakanitia, wakauweka ndani. Na walipoweka ndani, unajua mimi sishangai ukiona mtu anaongea kama Mwakasege. Kuna mhubiri hapa akisimama utafikiri ni Mwakasege yuko Kijitonyama. Alimtiaga moyo wa kwake ulikufaga, unaoishi ni wa Mwakasege ndani yake. Na hata wengine nawasikia sikia wakisema kama mchungaji Kimaro, lakini ujue kwamba ametiwa moyo huyo mtu. Hebu punga mkono wako pamoja nami, alafu mpigie Bwana vigelegele vya shangwe. Haleluya. Kwa hiyo kuweka hiyo kliniki hapo, haijalishi anointing ulionayo. Pengine nitazungumza na wewe. Hebu rudia tena hiyo picha nimalize hapa. Elia alipita, huyu hapa kama Elia. Mbele tutazungumza juu ya mtu anaitwa Elia nabii. Alishindana na manabii wa uongo, alishindana na Waisraeli wote, alipenya, akapenya changamoto zote hizo, challenge zote, akafika pale juu alipowaua manabii wote wa Baali, akakutana na risasi za rashasha za Yezebeli bosi. Pigwa risasi na mwanamke ambaye ni malkia wa nchi, pigwa vibaya. Elia akajiondokea mwenyewe, akaenda akajilaza chini ya mretemu. Malaika akaja kuondoa risasi, akaondoa yale maumivu, akamwambia Elisha, Elia, unangoja nini hapa? Akasema manabii wote wamekufa na mimi nimebaki peke yangu, na hivyo nimekuja hapa na mimi nijinyooshe niondoke nife, kwa sababu sina sababu ya kuwepo hapa. Malaika akajua huyu ni risasi za rashasha kabla ya kufikia kwenye goal. Na lengo la Elia lilikuwa ni kutokufa na kutokuonja mauti. Na alipokwisha kukaa flat, nitakapofika pale mbele nitazungumza na wewe, lakini nataka nizungumze hivi kama ambavyo Elia alipata kliniki Na akaondolewa marisasi ya rashasha. Kliniki ya mwaka huu, hakikisha kwamba hata kama kwenye changamoto zote umepita na pale juu kuna marisasi ya rashasha, hakikisha umekuja yameondolewa, na neema ya Mungu itakupigania kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kwa hiyo nataka nikuambie hivi leo, haijalishi ya kwamba hata kama umeshambuliwa kwa marisasi ya rashasha, bado lengo la Eliya lilikuwa pale pale. Bado Eliya alifikia kwenye malengo yake. Na mimi najua ya kwamba wale ambao haijalishi ni mahali gani umepita, na kutakia baraka za Bwana, ufikie kwenye malengo yako, ufikie kwenye malengo yako, ufikie kwenye malengo yako. Wanaopokea waseme amina kwa vigelegele vya shangwe. Haleluya. Je, umepoteza? Je, umejeruhiwa? Je, unapita wakati mgumu? Je, umevunjika moyo? Je, kuna mambo yaliyokusibu? Usinyamaze nayo. Nenda ukutane na mtu ambaye anakuambia endelea mbele. Na hawa mmetumwa, neno lenu nini? Ni la Isaya 40, watulizeni mioyo, watulizeni mioyo watu wangu. Nendeni mkaseme na watu hawa kwenye kambi zenu za kliniki, vita vyake vimekwisha. Tena semeni kwa sauti kuu, wala sio kwa sauti ndogo. Na mimi ninamaliza na watangazia wote mlioko hapa kwa neno la Bwana, vita vyako vimekwisha kwa jina la Yesu. Vita vya biashara yako vimeisha, vita kwenye familia vinaisha, vita kwenye uchumi wako vinaisha, vita ambavyo umepigana navyo, vita vyako, my God, yeye Mungu aliyeniita ameniambia niseme kwa sauti kuu ya kwamba vita vyako, pigie Jehova vigelegele vya shangwe, vita vyako vimekwisha. Inua mkono wako juu. Nataka niombe pamoja nawe. Mkuu wa jimbo uje hapa. Baba, katika jina la Yesu, ninawafunika watoto wako hawa kwa damu ya Yesu. Umesema nasi makuhani, tuwatulize mioyo, tuwatulize mioyo watu wako, na tuseme kwa sauti kuu ya kwamba vita vyako vimekwisha. Baba, ninasema na moyo wa kila mtu, nasema na moyo wa watu hawa ya kwamba vita vyao vimekwisha. Wabariki wanapokwenda kazini, damu yako ya thamani wanenee mema. Wabariki waingiapo na watokapo. Zikubali dhabihu na sadaka zetu. Bariki kazi ya mikono yetu, na uso wako uende pamoja nasi. Utukubali na utubariki Mungu Mwenyezi, sisi na sadaka yetu, sasa na hata milele. Amen. Pokeeni mbaraka wa Bwana. Wachungaji, wabarikini watu hawa mkiwanyoshea mikono, mioyo yao na itulizwe na vita vyao vikakome kwa jina la Yesu.
Yesu Kristo asema, kama Baba alivyonituma mimi, na mimi nawapelekeni ninyi. Kwa unyenyekevu mkubwa pokeeni baraka zake Bwana. Bwana akubarikie na kukulinda. Bwana akuangazie nuru za uso wake na kufadhili. Na Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Akubariki Mungu Mwenyezi jinsi ulivyoingia na jinsi utakavyotoka. Kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Makofi mengi. Naomba uketi katika uwepo wa Bwana. Niko hapa kusema na wewe tena, vita vyako vimekwisha. Chukua sadaka yako nzuri, chukua sadaka yako nzuri, sadaka ya amani. Biblia inasema sadaka ya baraka kwenye moyo wako. Wewe uliyeko hapa na wale wanaotusikia tena, unaweza ukatoa sadaka kwa ajili ya ndoto, dream ile ambayo Mungu ameiweka kwenye maisha yako, maono yako ambayo njiani kumesonga, lakini yeye Mungu wetu ni Mungu mwenye hatima, na wewe unayo hatima ya kufikia kwenye malengo yako. Basi ni wakati mwema wa kumtolea Bwana dhabihu na sadaka, na unapotoa sadaka yako, basi ni wakati mwema wa kufika na kuondoka. Toa sadaka ungali ukiomba mbele za Bwana. Na hii ndio mwisho wa ibada yetu ya asubuhi. Tumsifu Yesu Kristo.
Zawadi gani mimi nitamtolea Bwana wangu, ila roho yangu tu. Zawadi mimi nitamtolea Mimi
Mimi nitoe nini
kwako ambacho
ambacho cha thamani kwako, ila roho yangu tu.
ila roho Mimi
Mimi nitoe nini
kwako ambacho
ambacho cha thamani kwako,
ila roho
ila roho yangu tu.
Baba pokea,
Pokea sifa hizi Bwana,
tena
tena uzibariki Bwana, usijaze baraka zako
pia
pia na roho yangu.
nataka nikujue sana, ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Nataka nikujue sana, ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Nataka
Nataka nikujue sana, ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi.
ndipo yatakapo nataka nikujue sana, ili niwe nayo amani, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi, ndipo hayo mema yatakapo nijia mimi. Nataka
Nataka nikujue sana,
ili niwe nayo